Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, ni Jumapili hii leo ya Oktoba 20, 2019. Natumai hujambo na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo hii amewaapisha mtendaji mkuu wa mahakama Mathias Kabunduguru, naibu katibu mkuu TAMISEMI Godfrey Mweli pamoja na Balozi Ali Sakila katika ikulu ya Magogoni hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Hapa ni katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam ambapo shughuli ya kula kiapo kwa wateule ikiendelea mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi Gerald Geoffrey Mweli na hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais Dr. Magufuli akizungumza mara baada ya kuapisha Mathias Kabundunguru, Godfrey Mweli na Balozi Ali Sakila, akawaagiza viongozi hao kuhakikisha wanasimamia vizuri majukumu yao.
Kasimamie kero zote za walimu, za mashule, za madarasa, za maabara, ukasimamie utendaji kule kama ambavyo wenzako walisimamia vizuri, na wewe ukasimamia vizuri zaidi. Matumaini yangu italeta mafanikio mazuri zaidi.
Sambamba na kauli hiyo, Dr. John Magufuli amewataka viongozi hao kutambua majukumu ya uongozi kwamba ni kusimamia haki pamoja na kuzingatia sheria bila kumwonea mtu yeyote.
Tuna jukumu la kutetea hawa wananchi wanyonge na kutoa machozi yao, kwa sababu hata zile zilizopatikana tu bilioni milioni 250 ni mwanzo mzuri, na amenihakikishia Brigadier General zote watazitema ili kusudi wananchi waliodhulumiwa kwa miaka kadhaa waweze kurudishiwa haki yao.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameondoka nchini kwenda Urusi ili kuhudhuria mkutano baina ya wakuu wa nchi na serikali kutoka Afrika na Urusi utakaofanyika jijini Sochi, Urusi, Oktoba 23 na 24 mwaka huu. Waziri Mkuu Majaliwa anahudhuria mkutano huo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli. Mkutano huo utakaoendeshwa chini ya uwenyekiti wa pamoja wa Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, unalenga kurejesha na kuimarisha uhusiano baina ya mataifa ya Afrika na Urusi ambao uliyumba baada ya kusambaratika kwa Union of Soviet Socialist Republican USSR mwaka 1991.
Serikali ya Tanzania imeingia ubia na kampuni ya Barrick Gold wa uanzishwaji wa kampuni ya Twiga Minerals Corporation ambapo serikali itakuwa ikimiliki hisa ya asilimia 16 huku asilimia 84 ikibaki kuwa chini ya Barrick Gold. Taarifa yake Asia Matona hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Machi mwaka 2017, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliutangazia umma wa Tanzania kuwa kuna mgogoro baina ya serikali na kampuni ya Acacia Mining ambayo imekuwa ikikosesha serikali mapato yatokanayo na madini na hivyo kuanzisha mchakato wa majadiliano. Tangu kuanza kwa mchakato wa majadiliano, hatimaye sasa mazungumzo hayo yamefikia tamati, ambapo serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold wameingia ubia na kuanzisha kampuni ya Twiga Mineral Corporation.
Ni kuambia kwamba tumeunda kampuni mpya hii ya Twiga Minerals Corporation Limited ambayo ni kampuni ya ubia wa Barrick Gold Corporation na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Barrick Gold Corporation ina asilimia 84 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 16. Lakini pia Hiyo ni kampuni itakayosimamia migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara. Lakini pia katika hiyo migodi, katika kila mgodi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 16, Barrick ina asilimia 84, na ndani ya kampuni hii hivyo hivyo.
Kuanzishwa kwa kampuni hiyo kumewezesha kufungwa kwa kampuni ya Acacia, kufutwa kwa kesi na madeni yaliyokuwa yakikabili Tanzania na hivyo kufungua ukurasa mpya.
Sasa tunaanza ubia mpya sisi na Barrick chini ya kampuni hii. Maana yake hakuna tena kampuni London inayosimamia migodi hii wala South Africa. Badala yake hawa vitu vyote vitasimamiwa hapa. Ndio tofauti kati ya Barrick ya zamani, the former Barrick, na Barrick ya sasa. The former Barrick ilisimamia migodi ya Bulyanhulu, Pangea na Buzwagi kutoka London. The new Barrick inasimamia migodi ya Buzwagi, Bulyanhulu na North Mara kutoka Tanzania na kupitia kampuni ya Kitanzania na kampuni ambayo imeandikishwa Tanzania yenye makao makuu Tanzania.
Kampuni ya Twiga Mineral Corporation makao yake makuu yatakuwa jijini Mwanza.
Mbunge wa Ubungo SAED Kubenea amelalamikia hatua ya kuzuiwa kufanya mikutano ikiwa ni pamoja na shughuli za maendeleo katika jimbo lake, jambo ambalo anasema linasababisha adha kwa wananchi ikiwemo kupoteza maisha pamoja na kusombwa na maji kwa kukosa daraja katika eneo la Makabe. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Mvua zinazoendelea kunyesha zinadaiwa kukatisha uhai wa mmoja wa wanafunzi mkazi wa Makabe jijini Dar es Salaam, hali inayodaiwa na mbunge wa jimbo la Ubungo SAED Kubenea kusababishwa na kuzuiwa kwake kufanya shughuli za maendeleo na mikutano. Kubenea anasema alikuwa anataka kujenga daraja hilo lakini alizuiliwa, na alipotaka kukutana na wananchi pia alizuiliwa, na kuelezea hatua anazokusudia kuchukua.
Napeleka malalamiko rasmi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Job Ndugai ya maandishi, na nikimtaka Spika, kwa kuwa yeye ni muhimili kamili wa dola, awasiliane na rais. Kama madai haya hayatasikilizwa na kwamba tutaendelea uvunjifu huu, haya mambo yataendelea kuwepo, nitakishawishi chama changu kiandike malalamiko rasmi jumuiya ya kimataifa.
Baada ya mazungumzo hayo, Kubenea amegawa mihuri ya chama na kanuni za uchaguzi kwa viongozi wa mitaa wa chama hicho, na Habibu Kabelwa na Musa Hamisi ni miongoni mwa viongozi wa Chadema waliopatiwa vitu hivyo.
Na hizo kanuni za uchaguzi serikali za mitaa zatusaidia namna ya uendeshaji wa uchaguzi katika serikali za mitaa katika uchaguzi huu mkuu unaofuata serikali za mitaa ambapo utafanyika tarehe 24 Novemba mwaka 2019.
Sababu vifaa tunavyokabidhiwa leo vitatufanya sisi tuweze kufanya kazi zetu kwa urahisi kutokana na hali halisi tunavyojua katika siasa za nchi yetu zilivyo sasa hivi, na watu wengine uhamasishaji ulikuwa mdogo, haufikia kwa watu wengi. Kwa hivyo itatufanya sisi tuweze kufikia malengo tunayokusudia kwenye chama chetu.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma Chaumma Hashim Rungwe amesema chama chake kitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwataka wananchi nao kujitokeza kushiriki.
Watu wasio wanasikiliza maneno mengine ya pembeni. Chama chetu kitashiriki moja kwa moja katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi wote, wananchi wa Tanzania wote wenye sifa za kuweza kushiriki uchaguzi wajitokeze kwa wingi kwenda kuchukua fomu za kugombea uchaguzi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu kwa usimamizi wa TAMISEMI.
Maandalizi kwa ajili ya mkutano wa kisekta wa mawaziri wa mazingira, maliasili pamoja na utalii kwa nchi zinazounda Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yamekamilika jijini Arusha. Mwanahabari wetu Dickson Busagaga amefuatilia maandalizi ya kikao hicho.
Mkutano wa mawaziri wa sekta za mazingira, maliasili na utalii unafanyika hapa jijini Arusha, na huu ukishirikisha jumla ya nchi 16, wenyeji wakiwa ni Tanzania. Tumefika katika kituo hiki cha mikutano AICC hapa jijini Arusha kushuhudia maandalizi ya mkutano huu. Baadhi ya vitu mbalimbali vimewekwa kwa ajili ya kuwavutia. Miongoni ni mabango ambayo yanaonyesha hifadhi zetu za taifa, vile vile mamlaka ya Ngorongoro Na wasimamizi wa wanyamapori nikiwa na maana ya TAWA. Vikao vinaendelea katika kumbi mbalimbali zikiwa ni hitimisho ya maandalizi ya mkutano huu. Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waandaaji wa mkutano huu.
Kwanza labda niseme tunafurahi kwamba mkutano huu unakuja Arusha kwa sababu wazo la kuanzisha SADC lilizaliwa hapa Arusha kwenye ukumbi huu wa mikutano wa Arusha. Ilikuwa ni mwaka 1979 ambapo Mwalimu Nyerere aliita kikao cha zile nchi zilizokuwa zinaitwa za mstari wa mbele, zilikuwa tano wakati huo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tutakachoongelea kwenye kikao chetu hiki ni kuhakikisha tunatekeleza yale makubaliano tuliyokubaliana ya ushirikiano. Na katika SADC, katika sekta ya uvuvi, kitu kikubwa sana ni itifaki. Tunaongozwa na itifaki ya SADC ambayo ilisainiwa mwaka 2006, ambayo moja ya malengo ya hiyo ni kwamba tunataka tuinue hali ya watu wetu au kuboresha maisha ya watu wetu kwenye SADC kwa kupitia sekta ya uvuvi.
Umepata kuwasikia Katibu Mkuu Uvuvi Dr. Rashid Tamatama, vile vile Mhandisi Joseph Malongo kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Vivyo hivyo msikia Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutoka Zanzibar Dr. Omari Ali Amiri na Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii. Wamezungumzia mambo mengi na haya yote ni kuhusiana na mkutano ambao unaanza Jumatatu hii hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano hapa jijini Arusha, AICC. Na kutoka hapa sina la ziada. Naitwa Dickson Busagaga wa Clouds TV.
Asante Dickson Busagaga kutoka Arusha. Na wakazi wa jiji la Dodoma usiku wa kuamkia leo wameandika historia nyingine kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2019 baada ya kuvunja rekodi yao wenyewe ya miaka kadhaa iliyopita kwenye msimu huo. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Yahaya Mohamed.
Levels, baby.
Kwa sasa anafahamika kama mtangazaji aliye na nguvu ya kuhamasisha zaidi, yaani vibe kwenye jukwaa. Si mkubwa wa umbile kwa mwonekano, ila ukubwa wake upo kwenye kazi yake. Tazama alivyoisimamisha Dodoma kwa muda wote. Hapa wanaimba wimbo mmoja tu, saizi yako, Levels Baby. Huyu sio mwingine ni Nixon George.
Mikono juu twende wote. Mikono juu twende. Mikono juu twende. J J J J.
Mkono moja juu, weka mkono moja juu.
Wote.
Mkono moja juu, weka mkono moja juu.
Wote.
Mkono moja juu. Sema woyo woyo woyo.
Yeah. Wote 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 wote. Wote. Say hey.
Ni usiku wa tamasha kubwa zaidi la burudani Afrika Mashariki na Kati, Tigo Fiesta 2019 katika uwanja wa Jamhuri, ambapo rekodi nyingine imeandikwa. Viongozi kadhaa wa serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobasi Katambi, mbunge wa Dodoma mjini na naibu waziri wa kazi, vijana, ajira Anthony Mavunde walikuwa sehemu ya historia hiyo.
Ujumbe wetu wa serikali, la kwanza, Dodoma muda wote ni makao makuu, lazima tujue, ya nchi, makao makuu ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kudumisha amani maeneo yote. Kuna watu wanakuja kutuharibia sifa ya Dodoma, wanatoka mikoani huko Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunataka amani iendelee, tuendelee kuwa salama.
Eba Dodoma vipi? Mambo vipi? Bwana wanangu, mimi sina maneno mengi sana, lakini nawashukuru sana Clouds kwa kutuletea tamasha hili kubwa la Fiesta. Lakini vile vile wanangu, mimi kama mnavyojua, mimi nawakubali sana, au sio vijana wenzangu? Nawapenda sana, nawakubali sana. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Magufuli, ameibadilisha Dodoma. Changamkieni fursa tukitoe, au sio? Tuko pamoja wanangu.
James Tupatupa ni mmoja kati ya watangazaji waliofanya vizuri usiku wa jana katika jukwaa la Tigo Fiesta Dodoma.
Washikaji zangu Dodoma ni aje? Wangapi wanapenda michano hapa? Nataka niwaambie kwamba unanichukulia poa, naamini hunijui. Turupa za Badman, mia gwan hafidui. Mdangaji pesa yangu uchukui, nikivesha hauvui, na nikipanda usiku jua kushuka asubuhi, tunabembea. Kiungo.
Baada ya kufanya vizuri jijini Dodoma, msimu wa Tigo Fiesta sasa unaelekea katika jiji la Arusha.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Dodoma, na sasa hebu tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani?
Wahusika mnaosimamia masuala ya kitaifa, ndugu yenu Mwewe ameona wakumbushe kuhusu namna jamii inavyotakiwa kuzienzi tunu za taifa. Kwa wasiojua, tunu za taifa ni neno pana lenye misingi inayosimamia utawala bora, ambapo moja ya tunu hizo ni uwazi na uwajibikaji. Mhusika, je, wewe ni muwazi na mwajibikaji? Kama una vigezo vyote hivyo, kwa nini unataka vitu vidogo vidogo hadi ukumbushwe na Mwewe ndio uvifanye? Mwewe anakuuliza, hata hili la bendera kuchakaa hadi ukumbushwe? Unataka ukumbushwe kubadilisha bendera kweli? Ndugu zangu, hili aliloliona Mwewe katika shule hii ya Mbwemkulu wilayani Ruangwa mkoani Lindi la bendera chakavu kuachiwa kupepea katika hali hii sio sawa na linatakiwa kupatiwa ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Anachokijua Mwewe ni kuwa bendera hii ya taifa inatakiwa kuwa nadhifu na sio iliyochanika hivi. Hivi jambo kama hili linatokeaje mazingira ya shuleni? Mnawafundisha nini watoto kuhusiana na kuheshimu nembo za taifa la Tanzania? Mwewe anawaomba ishusheni tu bendera hii na mpandishe bendera yenye hadhi ya shule hii, na ikiwa wahusika watawanyima, basi mng'ateni Mwewe sikio awasaidie kwa moyo mweupe. Kutoka shule ya msingi Mbwemkulu wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Mwewe ameonyesha bendera inayopepea huku ikilia, alafu huyo anaruka zake.
Haya, hilo ndo jicho lake Mwewe kutoka huko Ruangwa mkoani Lindi. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.